Kwa hiyo Mungu unapompokea Yesu, injili ya kumaanisha kuokoka, Roho Mtakatifu hajai mpaka juu. Kwa hapo unahitaji kuendelea kuwa mwaminifu kufundishwa ibadani ili usikilize mafundisho, sasa ufike mahali pa kujaa ili ibadilike na lugha. Hapa wakati umezaliwa hakuna kunena kwa lugha, ila ukisiendelea kuwa mwaminifu kwenye ibada ukasikiliza, utafundishwa somo la Roho Mtakatifu kwa urefu, kwa kuelewa, alafu unasema sasa tunasoma jinsi walivyojazwa na wewe unajazwa. Tuko hapa, unapenda Mungu. Lakini ukimpokea Mungu kwa hatua hii ya kwanza, ukifa unaenda mbinguni. Kama kuna unyakuo unaenda, wewe ni mtoto wa Mungu, ila unatakiwa kuongezeka katika nguvu. Roho Mtakatifu tunajazwa katika hatua ya kwanza ya kumpokea Yesu, unazaliwa mara pili. Hatua ya pili ni ya uviko. Tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizungumza kitu kimoja kwenye Biblia. Kuna vitu viwili aliongea juu ya Roho, lakini Roho Mtakatifu aliongea kama mito. Ukisoma Yohana 7:37, Yesu akapaza sauti katika mkutano mkubwa akasema, yeye aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani mwake. Biblia inasema habari hiyo aliisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Tunaelewa jamani? Somo linaeleweka, lina utata. Tunaweza kuzile nafsi tatu utendaji wake. Mtu mmoja nilisoma kitabu chake, mhubiri mmoja kitabu na kitabu chake mkubwa, anasema siku moja aliota ndoto, aliona maono, haikuwa ndoto, aliona maono mbinguni kuna meza kubwa, kuna kikao. Anasema aliona kama watu watatu wakubwa sana kwenye ile meza, na ile meza kubwa huwezi ukaielezea. Anasema mtu mmoja alitamka akasema, nakusudia kumuumba mwanadamu, lakini nasikitika kwamba baadaye ataniasi. Wa pili akainuka akasema, mimi nitakwenda Baba, mimi nitakwenda kufa kwa ajili yao ili nirudishe ushirika, tuendelee kushirikiana nao. Alafu yule aliyekuwa anasema wa pili akamgeukia watatu akasema, twende na wewe kwa kuwa wewe unazo nguvu. Akasema hapana. Yule watatu akasema hapana, tangulia wewe ila nitakukuta huko huko. Unaona hiyo habari? Umesikia hiyo habari? Mungu anasema, mtu yule anasema aliona maono, meza kubwa sana mbinguni, meza ambayo hajawahi kuona, kubwa mno, na watu watatu wako kwenye kikao, ni wakubwa mno, wanafanana kabisa. Kwa maana nyingine ni mmoja. Mnanisikia? Mmoja akasema nakusudia kumuumba mwanadamu, lakini nasikitika kwamba ataniasi na nitapoteza ushirika naye. Akainuka wa pili akasema hapana, nitakwenda mimi ili nikafe kwa ajili yao niweze kurudisha ushirika nao. Alafu yule wa pili kabla hajamaliza kuongea akamgeukia watatu akasema, ni vizuri twende na wewe kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu. Yule mwenye nguvu na akaanza kuongea akasema hapana, tangulia wewe, mimi nitakufuata. Hey, mmeelewa hiyo habari? Imeeleweka hiyo habari? Kwa sababu Yesu alipokuja Roho Mtakatifu si alikuja juu yake wakati amebatizwa, akatua juu yake, alafu akamuongoza kwenda nyikani, ndio akatoka huko na miujiza ikaanza, nguvu za Mungu zikaanza kuonekana. Kwa hiyo nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu kiasi kwamba yoyote aliyempokea Mungu lazima awe na badiliko ndani. Unapompokea Mungu kwa hatua ya awali tu, tayari kama kulikuwa na magonjwa yanakufa, kama ulikuwa na visukari vinayeyuka, kama ulikuwa na hali zozote za ajabu, inategemea kiwango na njaa yako ya kumpenda Mungu. Unanisikia? Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa nani? Yesu akawakazia macho akawaambia hilo kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote anafanya nini? Kuna kitu umeelewa? Kuna kitu umeelewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Yesu aliondoka, Roho Mtakatifu akaja, na alikuja kwa namna ya ajabu sana. Ujio wa Yesu, alizaliwa kimya kimya kwenye holi ya kulia ng'ombe, hata wajirani wengine hawakuelewa, isipokuwa watu wachache, wachungaji na mamajusi ndio walijulishwa na Mungu kwenda kushuhudia kwamba amezaliwa. Lakini ujio wa Roho Mtakatifu ulikuja kwa uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi. Yerusalemu yote ilishituka kwamba kuna jambo limetokea, na mahali pale walipojaa Roho Mtakatifu, mji mzima ulikuwa na habari ya tukio hilo. Tuko hapa. Ujio wa Roho Mtakatifu alikuja kwa namna ya uvumi ambao sio wa kawaida. Ulivuma kiasi kwamba watu wafanya biashara waliokuwa mbali walikimbilia eneo la tukio wakaone kuna kitu gani. Watu zaidi ya 3,000 walizingira eneo la wale walipokaa mitume, walipokuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Nguvu wakati imetikisika, watu walikimbilia. Wanaume 3,000 wanahesabiwa, wanawake wa kuhesabiwa na watoto. Inaonekana tukio la ujio wa Roho Mtakatifu lilikuwa na nguvu kubwa, lilivuta Umati mkubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko kwenye Matendo sura ya 2 pale pale. Panasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Tuko hapa. Kama una njaa, kuna nguvu ya Mungu inakushukia hapo. Kama una njaa, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Unanisikiliza? Unajua wasikilizaji wazuri wanapokea miujiza kirahisi sana. Siku moja Paulo alikuwa akihubiri eneo moja, palikuwako na mtu aliyepinda miguu yake imekaa ovyo ovyo. Yule kiwete, yule mtu ambaye miguu yake haiko kwenye mpangilio, Biblia inasema alikuwa akimtazama Paulo kwa kumkazia macho, yani kiasi kwamba alikuwa anatikisika, yani anamtazama Paulo. Alivyomuona huyu jamaa msikilizaji mzuri namna hii, akamwambia simama sawa sawa kwa miguu yako. Ghafla miguu ikanyoka pale, akawa ameponywa. Wasikilizaji wazuri rahisi sana kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo hapa sasa hivi. Sasa hivi hapa yupo Roho Mtakatifu, na ndiye aliyesimamia ibada hii. Roho Mtakatifu yupo. Kama una njaa usiogope, ulimi wako ukianza kubadilika utakuta ulimi umeanza kuongea jambo jipya hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu aliahidiwa kwa Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 ya kwamba itakuwa katika siku hizo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye mwili. Roho Mtakatifu ni juu ya wote wenye mwili. Kama unao mwili, una sifa ya kupokea Roho Mtakatifu. Unao mwili, unao mwili, basi unaweza kupokea Roho Mtakatifu hapo hapo ulipo. Tuko pamoja. Na ndio maana pale uvumi ulipotokea, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote, sio wachache, wote walijaa, wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuko pamoja. Umejiandaa kumpokea Roho Mtakatifu? Unatakiwa, unampenda Mungu moyoni, unampenda kabisa. Wasamee maadui zako, huna faida ya kuwachukia. Wasamee ili uwe na moyo mzuri. Maadui zako watakuwa maadui za Mungu. Wewe wasamee ili Mungu apigane nao, usipigane naye wewe. Wewe watakupiga, wengine wana nguvu kuliko wewe. Mpokee Mungu, wasamee moyoni mwako, uwe na moyo mzuri. Baadaye wakati moyo wako ni mweupe, Roho Mtakatifu atakuja ndani mwako. Na Biblia inasema adui zako watakujilia kama mafuriko, lakini Roho wa Mungu atainuka ndani mwako, atawapinga maadui zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikihubiri mara nyingi. Kwa mfano huu, nilienda kuhubiri eneo moja, nilipohubiri watu walianguka sana na mapepo. Nilipokuwa nimelala usiku, kumbe wale wenyeji wa mji ule ndio walitia mapepo ndani ya watu. Waligundua mtu mbaya amekuja hapa, ngoja alipolala tukamwezulie nyumba yake. Nikaa nimelala usingizi, ghafla ikaja ndoto moja, ni kama ninaona kuna upepo nakuja toka mashariki, umekuja kwa nguvu, na ninaambiwa ule unakuja kuezua nyumba hii uliyolala kwa sababu hawakutaki kwenye mji huu. Ghafla nilishangaa kama nguvu fulani imetoka ndani mwangu imekimbilia kule unakotokea upepo, ukasimamishwa, alafu ukasukumiwa huko huko. Ghafla mimi nikaamka. Hey, nilishangaa sana. Nikagundua jamaa walitaka kunishughulikia usiku huu, lakini Mungu amewashughulikia. Tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kumpokea Roho Mtakatifu? Uko tayari? Roho Mtakatifu, Yesu alisema mimi nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, naye atakaa nanyi hata milele. Ndivyo tulivyosoma Yohana 14 mstari wa 16. Atakaa nanyi hata, yeye ni wa milele, yeye anasubiri. Yesu wakati anaenda mbinguni, alipokuwa anawaga wanafunzi wake pale mlimani, Biblia inasema Yesu akaondoka huyo, wakawa wanatazama juu, wakawaona malaika wamesimama, wanasema, mbona mnatazama mbinguni ninyi watu wa Galilaya? Mnamwona anavyoenda, atarudi hivyo hivyo. Yesu alienda peke yake, hakuenda hata na Yohana rafiki yake. Lakini Roho Mtakatifu ambaye atakaa nasi wakati Yesu atakaposimama, ataketi, atasimama huko mawinguni siku ya unyakuo, Roho Mtakatifu ataondoka na watakatifu wote vuu kwenda nao mbinguni. Siku ya unyakuo atakaye kwenda na watu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko popote, yuko na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu yako. Leo hii utakapokuwa unajazwa Roho Mtakatifu, wakati unaona nguvu ya Mungu inakuja juu yako, Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu. Wenyewe utakulinda, utalala usingizi, yeye halali. Yeye atakuwa anapigana na wanaopigana na wewe.
Yeye ni hodari wa vita. Ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 6, ukisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, Mungu anazungumza ya kwamba hatashindana, roho yake haitashindana na mwanadamu. Roho ya Mungu haitashindana na mwanadamu. Manake Mungu anapigana kupitia Roho Mtakatifu. Kama kuna vitu vilikuwa vinatembea mwilini, vinaenda kuwaka moto katika jina la Yesu. Kama kuna vitu vilikalia maisha yako, magonjwa yanakufa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu yuko hapa kupitia Roho Mtakatifu. Mungu Baba yuko hapa kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya.